Zaidi ya vijana 30 wenye mapato ya chini katika mji wa Homabay wameanzisha miradi ama wameanzisha usambazaji wa chakula kwa wakongwe na wasiojiweza kama njia ya kujikinga na kusambaa kwa virusi vya korona. Mwandishi wetu James Latano ameandaa taarifa hii.
Shukran. Niko katika vitongoji vya mji wa Homabay ambapo takriban vijana 30 kwa sasa wamejitolea kwa kufanya kazi ndogo ndogo na kupata pesa ili kununua chakula na kusambazia watu katika eneo hili. Vijana hawa wanaamini wakifanya hii itakuwa ni mojawapo wa njia ya kuzuia kusambaa kwa virusi kali vya COVID-19.
And I want to tell you that if you come on the ground, people are washing their hands, using sanitizers, and mark you, they are lacking food. So we thought it was that when we come to the direction of food still, after washing your hand, then at the end of the day, you need something to put on the table. And this is what actually Jared Foundation is doing. We urge everybody, anybody, all well-wishers to come and assist us feed our members in Homabay County. People are really feeling bad. If you get it in the news, you get it, get on the ground, people are really suffering.
Ikiwa ni miradi yao ambayo wamejifadhili, vijana hawa kwa sasa wana ari ya kufikia kila kijiji katika kaunti ya Homabay. Hivyo basi dua lao ni kupata wafadhili wengine kuwasaidia kutimiza ndoto yao.
Our people are so appreciative of the step that the foundation has taken to distribute food to them, because the economic time has been reduced. The curfew time starts even before they engage actively in issues of in the market. So we were majorly targeting the vulnerable person in the community, and for a fact, they are very happy.
Vijana hawa ingawaje wamechukua jukumu hili, na bado itabidi serikali kuu na serikali ya kaunti iwasaidie ili kusaidia wenyeji wa eneo hili. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homabay, Latano James ndo langu jina.